Katika kijiji cha Matopeni palikuwa na jamii iliyokuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi kutokana na uongozi mbaya. Wananchi walikuwa wamechoshwa na hali hiyo na walitamani mabadiliko. Hata hivyo, katika jitihada zao za kutafuta kiongozi mpya, walifanya makosa ambayo yaliwapelekea kwenye matatizo zaidi. Wakazi wa Matopeni walimchagua Sugu Junior kuwa kiongozi wao mpya. Uamuzi ulifanywa bila kuzingatia sifa na uwezo wake wa uongozi, bali ulitokana na zawadi ndogo ndogo alizowapa na misingi ya kikabila. Fumo Matata, mmoja wa wazee wenye busara kijijini, alionya dhidi ya kuchagua viongozi kwa misingi hiyo, akisisitiza kuwa kufanya hivyo kunaendeleza uongozi mbaya. Hata hivyo, onyo lake lilipuuzwa. Baada ya kuchaguliwa, Sugu Junior alionyesha tabia za uongozi mbaya. Alifanya maamuzi bila kushauriana na wananchi. Alijihusisha na vitendo vya rushwa na alitoa upendeleo kwa watu wa familia yake na marafiki. Mawasiliano yake na wananchi yalikuwa duni na hakuwa na maono ya muda mrefu kwa ajili ya kijiji. Wananchi walianza kugundua makosa yao na walikiri kuwa matatizo waliokumbana nayo yalikuwa ni matokeo ya uamuzi wao mbaya wa kumchagua kiongozi kwa misingi isiyofaa. Hadithi hii inatufundisha umuhimu wa kuchagua viongozi kwa kuzingatia sifa na uwezo wao wa uongozi badala ya misingi ya kikabila au zawadi anazotoa. Inatukumbusha kuwa uongozi mbaya inaweza kuleta matatizo makubwa katika jamii, na ni jukumu la wananchi kuhakikisha wanachagua viongozi bora kwa manufaa ya wote. Hadithi inapatikana katika mkusanyiko kwa hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine chini ya kichwa Msiba wa Kujitakia.